Leo watoto wangu walinishangaza, nikaona nikushangaze na wewe. Waliniletea taarifa kwamba mwalimu, upo mmea kwa jina wanauita msonji. Huu mmea ukaupondaponda, ukapata maji yake, kisha ukachukua wale wadudu ambao wanashambulia mazao, ukafanya jaribio moja, yaani ukasupply yale maji yake kwa wadudu hao, basi utagundua wadudu hao wanakufa muda usiokuwa mwingi baada tu ya kufikiwa na majimaji ya mzizi huu wa mti wa msonji. Nikaona wanithibitishie, hivyo waliamua kufanya mbele yangu na nikachukua tahadhari zote kwa sababu tayari iliashiria mzizi huu ulikuwa una ishara ya kuwa na uwezo wa sumu. Kwa hivyo nikahakikisha usalama wao, nikawaingiza maabara wakithibitisha jambo hili huku nikiwa shuhuda. Hivyo ndivyo ambavyo nikaja kuona kubadilisha staili mbalimbali za usomaji kwa watoto wetu kulingana na era tuliyokuwa nayo ya knowledge economy. Si tu itawasaidia wao wenyewe, lakini pia inaweza kuwa msaada kwenye jamii yetu hapo kesho, bali kuendelea kutumia ile njia ya zamani iliyotumika kwenye industrialized economy, ile njia ya kuwajaza watoto mambo wayajue majibu yake, kisha kesho kuwauliza kwenye mtihani. Naona si tu itawadhuru wao, bali pia itakuwa haina natija kesho kwenye jamii yetu. Je, wewe una maoni gani?